الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن MOHAMMADYN عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. اللهم إنا نحمدك ونشكرك بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة. Ewe Allah, tunakuhimidi na tunakushukuru kwa kila neema uliyotuneemesha, iwe ni zamani au hivi sasa, iwe ni kwa wote au kwa mmoja mmoja. Hakika ni wajibu wetu kumshukuru Allah kwa kila neema aliyotuneemesha. Alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina wa minan nasi man yujadilu fi Allah bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Hivi hamuoni na hamtambui kwamba Allah azza wa jalla amewasakhirishia kwa manufaa yenu vilivyoko mbinguni na vilivyomo ardhini. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Lakini vile vile Allah azza wa jalla amewamiminia neema zake zile zilizodhihiri na zile zilizofichika. Ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharimu. Hakika kila mfalme anayo himaya yake, na himaya ya Allah azza wa jalla ni yale aliyoyaharamisha. Ala wa inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme anayo ardhi aliyoihami, hamruhusu yoyote aisogelee ardhi hiyo. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu, na pale ambapo Allah hajawaruhusu waja wake wapasogelee ni katika yale aliyoyaharamisha. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna iqtirafa alma'siyati adhim, lakin alistikhfafa biha a'zamu minha. Hakika kuyaendea maasiya ni kosa, lakini kuyaendea ile hali unayadharau, unayachukulia kuwa ni madogo, hakika ubaya wa dhambi wakati huo unakuwa ni mkubwa zaidi. Amesema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, la yazalu al-abdu yartakibu al-ma'asi hatta yahuna alayhi wa yasghura fi qalbi wa dhalika alamatu al-halak. Mja anapoendelea kuyafanya maasiya, inafika wakati maasiya kwake yanakuwa ni mepesi kuyaendea na yanakuwa ni madogo mno katika mtazamo wake, na hiyo bimaana mja akifikia hatua hiyo ni alama kwamba mja huyo anakwenda kuangamia. Fa inna dhanba idha saghura fi aini al-abdi adhuma inda Allah, kwani hakika dhambi inapokuwa ndogo kwenye jicho la mja inazidi kuwa kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Ala wa inna min al-istighfafi bil ma'asi al-mujaharatu biha, tambueni kwamba hakika katika namna ya kuyadogosha madhambi na kuyapa wepesi madhambi, almujaharatu biha ni kuyadhihirisha madhambi na kuyafanya mbele ya watu. Ayuha almuslimuna ibadallah, tunaishi katika zama ambazo nyoyo za wengi miongoni mwetu zimepoteza haya, zimepoteza uoga, hazimwogopi Allah azza wa jalla wala haziwaonei haya waja wa Allah azza wa jalla. Imefika wakati madhambi yanafanywa wazi wazi mbele ya watu, dhahiri shahiri, kiasi ya kwamba yule ambaye anastaajabu kwa nini watu wana ujasiri wa kufanya maasia, watu wanamstaajabu yeye kwamba huyu ni wazama gani, anakuja kushangaa watu kuyadhihirisha maasia. Nasalullah salama. Hakika kuna namna nyingi za kudhihirisha maasia, lakini kwa kuwa makamu ni makamu ya khutba, tutaje kwa mukhtasari baadhi ya sura ambazo zinaingia katika kudhihirisha kwa maasia kunakochukiwa na Allah azza wa jalla. Hakika Allah azza wa jalla ameifungua milango ya msamaha kwa kila aliyekosea, na Allah anampa taufiki ya kutubia yule ambaye ameonyesha nia ya kutubia. Lakini katika wale ambao milango yao ya tauba ni migumu na taufiki iko mbali na wao, ni pamoja na wale wanaoyadhihirisha na kuyatangaza maasia. Qala alayhi salatu wassalam, kullu ummati muafa illa almujahirin, hakika umma wangu wote wanaweza kusamehewa pale wanapotubia na wana mwelekeo wa kutubia, illa almujahirin, isipokuwa wale wanaodhihirisha maasiya, wanaodhihirisha mabaya. Wa inna min almujahara, na hakika katika kudhihirisha mabaya, miongoni mwa sura za kuyatangaza maasiya na kuyadhihirisha maasiya, alityanu biha amama almar'i minan nas, ni kuyafanya maasiya mbele ya macho ya watu. Na siku hizi kila mtu anapokuwa jasiri wa kufanya maasi ya mbele ya watu, anaonekana ndiyo shujaa, anaonekana ndiye mtu ambaye anajitambua. Hakika wako baadhi ya kaumu waliyafanya maasi, lakini baada ya kufikia hatua ya kuyatangaza wakamkasirisha zaidi Allah azza wa jalla, akawateremshia adhabu aliyowaandalia. Mfano mzuri ni watu wa Nabiyullah Lut alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Walichokifanya wakati ule ilikuwa ni dhambi ambayo haijawahi kutokea. Dhambi kama dhambi kufanywa ni vibaya, lakini kubwa zaidi walilokuwa nalo ni kuyafanya yale madhambi mbele ya watu bila ya haya wala uoga wowote. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'an maneno waliokuwa wanaambiwa na Nabiyullah Lut, a innakum latatuna ar-rijala wa taqta'una as-sabil wa ta'tuna fi nadikumul munkar, hakika nyinyi mnawaendea wanaume, mnafanya uchafu na wanaume wenzenu, wataqta'una as-sabil, Lakini vile vile mnafanya ujangili njiani. Watatuna fi nadikumul munkar, na mnapokaa kwenye vikao vyenu mnafanya mambo ya munkar. Katika munkari waliokuwa wanaufanya, wanapokusanyika wanavua nguo, alafu wanashindana kwamba mimi nina kiungo kikubwa kuliko wewe. Hili likamkasirisha Allah azza wa jalla, akawaadhibu kwa adhabu nzito. Na hakika maisha tunayoyaishi zama hizi, kama hatujafanana na kile kilichokuwa kinafanywa na kaumu Lut, inawezekana tukawa tumewavuka. Tuko katika zama za mitandao ya kijamii na tunashuhudia kila uchao mabaya mengi yanayofanywa na watu wakiwemo Waislamu, tunayajua kupitia taarifa wanazozituma kwenye mitandao, na wengine huenda mubashara wakiwa katika maasia, yani wakati ule ule anamkosea Allah azza wa jalla, anataka jamii, umma, ulimwengu na dunia ishuhudie yaliyokuwa yanafanywa na kaumu Lut. Tumeyajua baada ya kuelezewa ndani ya Qur'an, lakini haya yanayofanywa zama hizi unayaona wakati ule ule ambao maasi yanafanywa. Vijana wa Kiislamu wameingia kwenye dimbwi la dhalala, wamekuwa ndio vioo vya jamii, lakini ni vioo vya kuifundisha jamii maasiya na mambo ya kumkosea Allah azza wa jalla. Hakika mtu wa sampuli hii dhambi yake inakuwa ni kubwa zaidi mbele ya Allah azza wa jalla. Wa inna min almujahara, na hakika katika namna za kuyadhihirisha maasiya, jambo lisilopendwa na Allah azza wa jalla, atahaddathu bil maasiya ba'da fi'liha, ni kuyaelezea yale maasia katika mlango wa kujifakhirisha na kujigamba baada ya kuwa tayari umeshayafanya, na huenda wakati unayafanya Allah alikustiri, Allah hajakuumbua, Allah hajakufedhehesha, lakini kwa ulimi wako unawakusanya watu, jamani, mnajua jana nilifanya moja mbili tatu, juzi nilifanya hili na lile, mwaka jana niliwahi kumfanyia fulani kitu fulani, mtu fulani. Hakika hii ni aina ya kudhihirisha kwa maasia, na Allah hapendi kitendo hiki. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa inna min almujahara, na hakika katika kuyadhihirisha maasia, an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan, ni mtu kufanya kitu usiku katika madhambi, katika maasia, fayusbihu waqad satarahu Allah ta'ala, anaamka ile hali Allah alimstiri wakati anafanya. Fayuhadithu an-nas, anawasimulia watu, fayaqul, anasema ya fulani, amiltu albarihata kadha wa kadha, jana usiku nilifanya moja mbili tatu. Fayakshifu sitra Allahi anhu, anakwenda kuiondoa stara aliyostiriwa na Allah azza wa jalla. Umeteleza, umekosea, Allah amekustiri, lakini kwa ulimi wako unakwenda kuiondoa stara uliyostiriwa na Allah azza wa jalla, unawaelezea watu madhambi na maasi uliyoyafanya. Hakika huku ni kudhihirisha kubaya, na Allah azza wa jalla anachukizwa zaidi na haya mazungumzo. Inawezekana kushinda alivyochukizwa wakati unamkosea kwenye kile kitendo kibaya alichokustiri wakati unakifanya. Wa inna min almujahara, na hakika katika kuyadhihirisha mabaya, tarwijuha, ni pamoja na kuyatangaza. Zama hizi watu wanaangalia fursa, watu wanaangalia wakifanya kipi watavuna nini, hawaangalii je ni haramu au ni halali. Na hili lilitabiriwa na Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, sayati ala nnasi zamanun la yubali almar amin halalin au haramin iktasaba mala, au kama qala alayhi salatu wassalam, zitajia watu zama mtu atakuwa hajali mali yake kaipata kwa njia ya halali au kaipata kwa njia ya haramu, ili mradi tu amepata mali, amepata pesa.
Kwa hiyo hivi sasa katika njia za kuvuna pesa ni pamoja na kuitangaza haramu. Ndiyo maana ukija kwenye riba, Waislamu ndio wapiga debe wakubwa waliopo mabenki na waliopo nje ya mabenki. Ukija kwenye kamari, Waislamu ndio watangazaji wakubwa kwa midomo yao na kwa vitendo vyao. Hii ni kuwahimiza watu waingie katika kumwasi Allah azza wa jalla, na huku ni kuyatangaza maasia ambayo huenda baadhi ya watu walikuwa wameghafilika na maasia hayo, lakini wewe mtangazaji ukaja ukawazindua. Wa inna min almujaharati aidan, na hakika katika aina ya kudhihirisha maasia, tuhitimishe na aina hii ili twende kwenye nukta ya mwisho, tashyi'uha mimman yudhannu bihi as-salahu wat-tuqa, au isha'atuha mimman yudhannu fihi as-salahu wat-tuqa, ni kuyaeneza maasia, ni kuyaeneza mabaya yaliyofanywa na mtu ambaye dhahiri yake ni kheri na uchamungu. Hakika hakuna mwanadamu aliyekamilika, lakini kuna yule ambaye tukimtazama mienendo yake, tabia zake, maadili yake, tunamdhania kheri. Huyu kama atateleza au la zaidi kumstiri kuliko kumfedhehesha. Lakini yule ambaye maisha yake yote ni maasia kama tunavyomjua na kumtambua, huyu akikosea kumsema vibaya si vibaya. Lakini yule ambaye ni mtu wa kheri tunavyomuona, ni mtu wa kheri tunavyomtambua, ikiwa itatokea atateleza na wewe ukalijua kosa lake, kumstiri ni aula zaidi kuliko kumuumbua. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, innal ladhina yuhibbun an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika wale ambao wanapenda uovu na ubaya uenee kwa wale waliomwamini Allah azza wa jalla, yani wale ambao wanapenda waumini wasikike vibaya kwa kuwatangazia mabaya, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watu hao wataadhibiwa adhabu nzito duniani na akhira, na Allah anajua zaidi nanyi hamjui. Huenda tumekisikia kisa cha sahaba mmoja anaitwa Ma'iz ibn Malik al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu. Huyu ni katika masahaba waliomfuata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakiri mbele ya mtume kuwa wamefanya uchafu wa zinaa, ni ubinadamu. Lakini alikwenda mwenyewe kwa Rasulullah, ya Rasulullah, inni asabtu haddan fatahhirni, ewe mtume wa Allah, nimefanya kosa na stahiki adhabu, ni adhibu. Yakajiri yaliyojiri, lakini mwisho wa siku aliadhibiwa huyu bwana, kapigwa mawe mpaka akafa. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapata habari kwamba aliyemshauri huyu bwana aje kwa mtume ni bwana mmoja anaitwa Hazzal al-Aslami. Alipokutana na Hazzal, yani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokutana na Hazzal, yule aliyemshauri Maiz aende kwa mtume akiri kosa lake, akamwambia ya Hazzal, law satartahu bithawbika kana khairan mimma fa'alta bihi. Ewe Hazzal, Maiz ibn Malik al-Aslami ulimshauri aje kwangu akiri kosa la zinaa, wallahi lau ungemstiri hata kwa nguo yako ingekuwa ni bora kuliko hiki ulichomfanyia. Lau ungemstiri walau kwa nguo yako ingekuwa bora kuliko hiki ulichomfanyia. Wewe ndio wa kwanza kujua, alikufuata wewe, ungemstiri ukamshauri atubie kwa Allah azza wa jalla, arudi kwa Allah azza wa jalla, Lakini wewe ukamshauri aje kwangu akiri kosa lake. Hivi sasa kila mtu anamzungumzia Ma'iz ibn Malik al-Aslami kwa namna tofauti. Taban maneno ya watu hayamuathiri, ni mtu wa kheri, lakini jinsi watu watakavyomchukulia, hakika kila mmoja atamchukulia kwa namna tofauti. Wapo ambao watamsema vibaya, ile hali hastahiki kusemwa vibaya. Ndiyo maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, aqilu dhawil hayati atharatihim illa fil hudud, wasameheni makosa yao wale waliowaungwana miongoni mwenu, isipokuwa kwenye kosa la kusimamishiwa hadi, na taban baada ya shtaka kufika kwa kiongozi. Aqilu dhawil hayati atharatihim, watu wema waungwana miongoni mwenu wanapoteleza wasameheni makosa yao, maana si kawaida yao. Na katika kumsamehe ni kuto kumtangaza na kumwenezea hilo kosa alilolifanya, illa fil hudud, isipokuwa kosa ambalo kisheria linatakiwa lisimamishiwe hadi, na hapo ni baada ya kosa kufika kwa kiongozi. Kiongozi haruhusiwi tena kusamehe, lakini huku mtaani inawezekana tukasameheana tukastiriana. Hili ni kwa yule ambaye dhahiri yake ni wema na dhahiri yake ni uchamungu. Hizi ni sura nne miongoni mwa sura zinazoonyesha aina ya kuyadhihirisha madhambi, jambo ambalo kwa ujumla halipendwi na Allah azza wa jalla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، kwa mara nyingine nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha na kumwogopa Allah azza wa jalla. Hakika wasia wa kumcha Allah ni wasia wake Allah azza wa jalla kwetu sisi na kwa wale waliotangulia kabla yetu miongoni mwa wale waliopewa vitabu. Anatuambia Allah azza wa jalla, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu kama tulivyowahusia nyinyi juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Na hakika katika kutakiana kheri ni pamoja na kunasihiana pale tunapoona tunakwenda ndivyo sivyo. Dunia imetekwa na katika watekaji ni pamoja na mitandao ya kijamii. Mitandao imekuwa ndiyo mwalimu mzuri wa kuwafundisha watu wazima pamoja na watoto wadogo. Maisha yanakwenda ndivyo sivyo, na ukifuatilia watu wanapojifunza, watu wanapoiga, ni huko kwenye hiyo mitandao iliyosheheni waovu, iliyosheheni wale wasio na nia njema na umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika unapoona baya ukalinyamazia ni ishara ya kuliridhia, lakini unapoona baya ukalikanya ni ishara ya kulichukia. Hata kama mfanyaji hataacha, wewe tayari unakuwa umetekeleza wajibu wako. Ayuha almuslimuna ibadallah, tunayasema haya ili watu wakome na wakanyike kuyadhihirisha maasi na maovu, kwa sababu katika maafa ya kudhihirisha maasi ni kustahiki adhabu itokayo kwa Allah azza wa jalla. Na kana maasi tutayaona, tutayanyamazia. Inapokuja adhabu itokayo kwa Allah azza wa jalla, ya ummu saliha wat-taliha, inamkusanya mwema na muovu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitabiri kwa kusema, fi hadhihi al-ummati khasfun wa maskhun wa qadhfun, katika umma huu itatokea watu kudidimizwa chini ya ardhi, Kubadilishwa sura zao na kuteremshiwa mvua ya mawe kwa ajili ya kuadhibu. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasul Allah, anahliku wa fina salihun? Ewe Mtume wa Allah, tunaweza kuangamia, tunaweza kuletewa adhabu ile hali wema bado wapo miongoni mwetu? Akasema alayhi salatu wasalam, naam, idha dhahara alkhabath, adhabu itateremka pale ambapo uchafu utadhihiri. Mmoja katika masahaba baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kuyasema haya akasema, wa mata dhalika ya Rasul Allah, ni wakati gani adhabu kama hizi zinaweza kutokea katika umma huu ya Rasul Allah? Faqala alayhi salatu wasalam, idha dhaharat alqainat walmaazifu wa shuribat alkhumur. Haya yatatokea pale ambapo wanawake waimbaji watembea uchi watadhihiri wazi wazi mbele ya watu, walmaazif, na ala za pumbao zitatumika wazi wazi, washuribatil khamru, na pombe zitanywiwa mbele ya watu. Haya yote tunayaona, bali si kuyaona tu, yamewekewa mkakati ili yawepo na yaendelee. Hivi mwimbaji gani mliwahi kumuona akiwa katika stari iliyokamilika? Wachilia katika maneno yake, lakini hata katika mavazi yake. Bali kila msanii anapotembea uchi anakuwa ndiyo mashuhuri zaidi na jina lake linapazwa zaidi. Ala za pumbao nje nje zimeingia mpaka katika majumba yetu. Pombe kwa majina mbalimbali zinatengenezwa na zinanywiwa. Yote aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yametimia. Tutaraji kile kilichotabiriwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa na wasemaji watoa nasaha wakikaa kimya, hakika kukaa kimya pia itakuwa ni kosa. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam akizungumza na kundi la masahaba waliotoka Makka kuja Madina, anawaambia, ya ma'shara almuhajirin, enyi jopo la muhajirin, khisalun khamsun idha ibtulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun, kuna mambo matano mkitahiniwa kwa hayo matano kwisha habari yenu, namuomba Allah walinde na awanusuru. Jambo la kwanza akasema alayhi salatu wassalam, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, au kama qala alayhi salatu wassalam. Jambo la kwanza akasema, hayatafanyika machafu kwa kudhihirishwa, hayatafanyika machafu wazi wazi, isipokuwa katika jamii hiyo yataenea maradhi ya taun na maradhi ambayo hayajawahi kuwepo kwa wale waliokuwepo kabla yenu. Hivi sasa kuna maradhi yanaitwa maradhi ya zinaa. Pamoja na maradhi hayo, kinachofanyika ni watu eti kuangalia namna ya kufanya zinaa bila ya kusibiwa na hayo maradhi, wanajidanganya. Namna pekee ya kuyaepuka hayo maradhi ni kuiepuka zinaa yenyewe. Madamu zinaa inaendelea, sawaan ile inayoitwa salama au isiyokuwa salama, na yote si salama, hayo maradhi ya zinaa yataendelea kutapakaa, yataendelea kuenea, kwa sababu ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hatari ya kwanza ya kuyadhihirisha maasi na uchafu ni kuwa karibu na adhabu itokayo kwa Allah azza wa jalla. Mwanachuoni Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anasema, kana yuqalu inna Allah la yu'adhibu al-'ammata bidhanbi al-khassa, ilikuwa inasemwa na wanachuoni kwamba Allah azza wa jalla hawezi kuwaadhibu wote kwa dhambi ya baadhi. Allah azza wa jalla hawaadhibu wote kwa dhambi ya baadhi.
Lakini alfahishata idha dhaharat, lakini ovu linapodhihiri na lisikemewe, adhabu ya Allah inapoteremka inawakusanya watu wote. Tunayakemea mabaya haya ya kudhihirisha maasia kwa sababu wale wanaoyadhihirisha maasia wanakuwa ni kiigizo kibaya kwa umma huu, na hili wao wenyewe walitambue kwamba mabaya wanaoyafanya watabeba mizigo ya ubaya wao na watabeba mizigo ya madhambi ya wale watakaowaiga. Misdaqu dhalika qaulu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man daa ila dhalala. Bwana Mtume anasema yoyote atakayelingania katika upotevu, kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'a la yanqusu dhalika min athamihim shay'a, atapata madhambi mfano wa madhambi ya wale watakaomfuata na kumuiga, bila ya wafuasi kupunguziwa chochote katika madhambi. Ndio maana unaona mzigo mzito aliyoubeba mtoto wa Adamu wa kwanza ambaye alimuua ndugu yake, akawa ndiye muuaji wa kwanza kwa dhulma. Anasema alayhi salatu wassalam, la tuqtalu nafsun dhulma illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun minha li'annahu sanna al-qatl. Hakuna nafsi ambayo itauawa kwa dhulma isipokuwa yule mtoto wa Adamu wa kwanza ataendelea kupata madhambi kwa kila nafsi itakayouawa kwa dhulma. Kwa nini? Li'annahu sanna al-qatl, kwa sababu yeye ndiye alianzisha uuaji kwa njia ya dhulma. Kwa hiyo watambue wale ambao wanaeneza maasia, wenyewe huona fahari kwamba nimevaa hivi kiuchiuchi nikaigwa, nimenyoa hivi kikhalifi khalifi nikaigwa, nimefanya hivi nikaigwa. Kwao inakuwa ni fahari, lakini watambue watakuwa na mizigo ya ubaya walioufanya, lakini watabeba mizigo ya wale waliowaiga kwenye ubaya walioufanya. Tunamwomba Allah azza wa jalla aturudishe katika njia ya haki kwa namna nzuri. Allah atupambe kwa pambo la haya na hofu ya kumwogopa yeye. Allah azza wa jalla aepushe macho yetu kuyaangalia yale yasiyoyaridhia aliyoyaharamisha, ayatumie macho yetu katika kuyaangalia yale ya halali anayoyaridhia. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.